Kama wewe.
We Bwana,
Bwana, umetamalaki.
Hakuna.
Hakuna aliye kama wewe.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana.
Hallelujah. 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 Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Bwana na kuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Bwana na kuabudu, na kuabudu. Hakuna kama wewe. Umeketi, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu, na kuabudu wewe. Hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali wewe Bwana, na kuabudu, na kuabudu wewe. Hakuna kama wewe, wewe Bwana, umeketi mahali oh, wewe Bwana, nakupenda wewe, hakuna kama wewe, wewe umeketi mahali palipoinuka, Bwana Wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, nasi tunakuabudu, nasi tunakuadhimisha. Matendo yako yanatisha kama nini. Naam, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku hii ya baraka ya Jumatatu katika juma jipya, nasi tunajiweka wakfu kwako, Mfalme wa amani. Tunauliza hiyo damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote. Uhimidiwe kwa kuwa umetulinda usiku huu, umetuokoa na kufa na mauti. Umetupa tena kuona juma mpya na siku mpya kwenye maisha yetu. Ninakusihi kwa ajili ya watoto wako waliohudhuria hapa madhabahuni pako, kwa ajili ya wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio na kuigeukia madhabahu hii yenye matumaini ya ulimwengu. Ninaomba e Mungu wa rehema, uwabariki watu wako, wanyeshe mvua za baraka, usikie sala na dua na maombi, usikubali na dhabihu na sadaka na nadhiri, uzipokee sifa za vinywa vyetu asubuhi ya leo, na urehemu dhambi na uasi. Baba, tunaomba rehema, yamkini tumekutenda dhambi. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Kristo Mwokozi, utuhurumie. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani na roho zote za uasi na mamlaka za giza na pembe za kuzimu, kila mashitaka na kila hila na kila uharibifu unaoinuka juu yetu hautafanikiwa kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba ufunike mahali hapa na uweza wako ajabu. Tamalaki, tembea na nguvu zako, tembea na uaminifu wako Mfalme. Funika mahali hapa na rehema zako kuu na za ajabu, na hiyo neema yako ya kimbingu ikapate kuonekana katika ibada hii. Naam, e Bwana, saa imefika na sasa ipo. Tumie mtumishi wako Mwalimu Injinia Goodluck Mushi katika zamu ya wiki hii. Upende wewe mwenyewe kusema na ulimwengu tena, na ijulikane hivi leo ya kuwa tumeutafuta uso wako, na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, the School of Healing. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ninawakaribisha ninyi nyote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi asubuhi ya leo, lakini pia mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Nitumie fursa hii tunapojiandaa kwa ajili ya utume wa neno la Mungu ambao utaletwa kwetu na mwalimu aliyeko zamu, Mwalimu Injinia Goodluck Mushi ambaye atakuwa zamu katika wiki hii. Mpigie tena Bwana makofi mengi. Nawauliza ndugu zetu wa praise team, tunapoimba pamoja chorus hii fupi, tukijiandaa kwa ajili ya utume wa neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, oh, na kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, oh, na kupenda. Uninyunyiziaye maji Bwana, uninyunyizia oh, wakati wa ukame, Bwana huachi, oh, oh, ninakupenda, uninyunyiziaye maji, Wakati wa ukame Baba huachi mimi, oh, kweli Bwana ninakupenda tena Bwana nakupenda, oh Bwana nakupenda, oh wewe mnyunyizi wangu, oh, kweli Bwana ninakupenda, Bwana wangu nakupenda leo. Ulichagua kunipenda kwanza, wewe mnyunyizi wangu, mnyunyizi, kweli Bwana ninakupenda kama mti kando ya mto, kama mti kando ya mto, oh, hivyo ndivyo, oh, Bwana huachi mimi, oh, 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 nakupenda, oh, kama mti, oh, hivi ndivyo, oh, Bwana huachi mimi, huachi kweli Bwana, oh, ninakupenda Bwana wangu nakupenda, oh, Bwana nakupenda, hey. Bwana, oh, kweli Bwana ninakupenda, Bwana wangu nakupenda, Bwana nakupenda, wewe mnyunyizi wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana mimi nakupenda, Bwana nakupenda, wewe mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Tunaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Tumpigie tena Bwana makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu praise team. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyotupa. Ameendelea kutupigania na kututetea, nasi tumeiona siku nyingine ya leo. Ni Jumatatu nyingine ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa usharika wa Kijitonyama, wachungaji, mchungaji Dr. Eliona Kimaro, Mungu akubariki sana mchungaji, pamoja na wainjilisti na watumishi wote katika usharika huu, baraza la wazee na kamati mbalimbali. Mungu aendelee kuwatia nguvu katika kazi njema ambayo Mungu ameweka ndani yenu, na sisi tunawaombea. Nami pia nimepokea izamu mchungaji kwa moyo wa unyenyekevu sana, tumtumikie Mungu katika lile shauri lake. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wametumika katika madhabahu hii siku kwa siku, sawa sawa na Mungu alivyoweka majina katika mioyo ya watumishi wake, na mwalimu wa zamu aliyemaliza zamu wiki iliyopita, Mwalimu James Kamera.
Pamoja na watumishi wa Mungu wote tulioko mahali hapa asubuhi ya leo. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao na kwa jinsi ambavyo Mungu amefanya. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 ule mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 ule mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Na tutulie tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako. Asante kwa kuwa umeendelea kusema na maisha yetu kila siku katika madhabahu hii, ukitumia vinywa vya watumishi wako mbalimbali mahali hapa sawa sawa na kusudi lako. Nami ni mmoja wao, e Bwana, umeniita kwa neema. Unitutumie watumishi wako wote tulioko katika madhabahu hii, tulifanye lililo la kwako na ujifunue katikati ya watoto wako kwa kiwango ulichokikusudia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Shangilie tena Bwana kwa makofi mengi. Katika zamu ya wiki hii tutaenda na kichwa kinachosema vita ya uchumi na kesho yako. Vita ya uchumi na kesho yako. Kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia, utaona ni kama hii ni sehemu ya tatu ya kichwa ambacho tumekuwa nacho mara kwa mara juu ya vita ya kesho yako. Lakini safari hii Mungu atazungumza juu ya vita ya uchumi na kesho yako. Na Mungu anatufundisha somo hili akiwa na malengo mawili makubwa. Mungu anatufundisha somo hili akiwa na malengo mawili makubwa. Lengo la kwanza ni kutupa maarifa juu ya vita ya uchumi katika ulimwengu wa roho. Kutupa maarifa juu ya vita ya uchumi katika ulimwengu wa roho kwenye majira tuliyo nayo. Kutupa maarifa juu ya vita ya uchumi katika ulimwengu wa roho katika majira tuliyo nayo. Na tutaendelea kuona kadri tunavyoendelea kujifunza. Lengo la pili la Mungu kutufundisha somo hili ni kutupa maarifa juu ya namna ya kumfungulia Mungu mlango. Kutupa maarifa juu ya namna ya kumfungulia Mungu mlango na kumpa nafasi eneo la uchumi wako. Ni kutupa maarifa juu ya namna ya kumfungulia Mungu mlango na kumpa nafasi eneo la uchumi wako. Kumbuka kuna utangulizi ambao tumekuwa nao mara kwa mara, usiusahau, ambao utangulizi, jambo la kwanza mara zote katika mwaka huu Mungu akinipa kusimama ni kukuambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Lakini pia tumekuwa tukiangalia juu ya tunapozungumza juu ya unayo, tunaposema juu ya vita ya uchumi na kesho yako, tunapozungumza juu ya kesho yako, maana yake unayo kesho njema na kubwa ambayo Mungu ameikusudia na amekuandalia katika maisha yako. Unayo kesho njema na kubwa ambayo Mungu ameikusudia na kukuandalia katika maisha yako. Na katika kujua hili tukaona juu ya kuna mahali Mungu amekutoa, kuna mahali Mungu amekufikisha, na kuna mahali Mungu anakupeleka. Tunachojua alipokutoa ni mbali, alipokufikisha sio padogo, lakini anapokupeleka ni pazuri kuliko ulikotoka. Lakini pia tunajua juu ya tunaposema unayo kesho njema na kubwa, Maana yake kuna kitu kinapaswa kuzaliwa katika maisha yako na kuna wewe usiyemjua anakuja. Kuna kitu kinapaswa kuzaliwa katika maisha yako na kuna wewe usiyemjua anakuja. Lakini pia tumewahi kuzungumza pia juu ya vita unayokutana nayo leo, sio kwa ajili ya leo. Vita unayokutana nayo leo ni kwa ajili ya kesho yako. Unaweza kupigwa vita leo, lakini haitafuti leo, inatafuta kesho yako. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakutana na vita kubwa sana, lakini ile vita haitafuti leo, ila inatafuta kesho, maana kesho yako ni kubwa sana kuliko unavyoonekana leo na ulivyoonekana jana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni introduction tu ambayo lazima tukukumbushe ili tunapoendelea mbele uelewe tunaposema vita ya uchumi na tukaunganisha na kesho yako, ujue angalau tunazungumza kitu gani. Lakini kwa asubuhi ya leo, andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza, tunapozungumzia uchumi, tunazungumza juu ya mambo yafuatayo kibiblia. Tunapozungumzia uchumi, tunazungumza juu ya mambo yafuatayo kibiblia. Jambo la kwanza, tunapozungumza juu ya uchumi, tunazungumza juu ya kuwa na fedha. Tunazungumza juu ya kuwa na fedha. Lakini jambo la pili, tunapozungumza juu ya uchumi kibiblia, tunazungumza juu ya kuzalisha fedha, kuzalisha fedha, production au uzalishaji. Tunazungumza juu ya kuzalisha fedha au uzalishaji. Ni lazima tufahamu na tukumbuke ya kwamba unaweza ukawa na fedha lakini usiwe unazalisha fedha. Narudia hiyo sentensi. Unaweza ukawa na fedha lakini usiwe unazalisha fedha. Huku mbeleni tutazungumza kwa kirefu juu ya uzalishaji, kuzalisha fedha na vita yake katika ulimwengu wa roho kwa majira tuliyo nayo. Kumbuka hiyo sentensi, kwa majira tuliyo nayo, vita yake imekaaje. Lakini jambo la tatu, tunapozungumza juu ya uchumi, tunazungumza juu ya kuwa na maisha. Tunazungumza juu ya kuwa na maisha. Tunazungumza juu ya kuwa na maisha. Unaweza ukawa na fedha, mtu anaweza akawa na fedha na akazalisha fedha, lakini asiwe na maisha. Anaweza akawa na fedha na akazalisha fedha, lakini asiwe na maisha. Kwa mfano, ukiangalia kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 65, kitabu cha Isaya mlango wa 65 mstari wa 21 mpaka 23. Isaya 65 mstari wa 21 mpaka 23, Biblia inasema hivi: nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Tunazungumza juu ya kuwa na maisha. Sasa andika hii sentensi kwenye jambo hili. Ni kusudi la Mungu, ni kusudi la Mungu uwe na mambo yafuatayo. Ni kusudi la Mungu uwe na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uishi viwango vya kimaisha sawasawa na kiwango alichokupeleka cha kiuchumi kwenye maisha yako. Ni kusudi la Mungu kuishi viwango vya kimaisha sawasawa na kiwango alichokupeleka cha kiuchumi katika maisha yako. Maana yake ni kusudi la Bwana kuishi kiwango ambacho Mungu amekupeleka cha kiuchumi, kuishi below standard ya pale ambapo Mungu amekupeleka, hilo sio kusudi la Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini cha pili ni kusudi la Mungu kula matunda ya kazi za mikono yako kwa furaha na kwa muda wa siku nyingi. Ni kusudi la Mungu kula matunda ya kazi za mikono yako kwa furaha na kwa muda wa siku nyingi. Moja ya eneo ambalo adui anapiga vita kubwa mojawapo ni eneo hili la kuwa na maisha. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaenda safari ndefu sana ya kupambana kwenye maisha yake sana kwenye maisha, lakini inapofika wakati amepata, kuna kitu kinatokea. Ikifika wakati ndio amefanikiwa, anataka sasa kutulia ili ale, kuna vitu vinamuondolea furaha. Biblia inasemaje? Watu wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku nyingi. Si kusudi la Mungu mtu apambane wakati amepata ndio anatafuta sasa utulivu. Badala ya kupata utulivu, kuna vitu vinainuka visivyoisha vya kumuondolea furaha ya kufurahia vile ambavyo Mungu amempa kwenye maisha yake. Sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kula. Mwambie jirani yako, kula. Kula matunda ya kazi ya mikono yako kwa muda wa siku nyingi, wala sio siku chache. Hutapanda ale mtu mwingine, hautajenga akae mtu mwingine tu. Lazima ukae wewe kwa muda wa siku nyingi. Lazima ule wewe matunda ya kazi ya mikono yako kwa muda wa siku nyingi, na sio tu kwa muda wa siku nyingi, kwa furaha. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Washindi, haleluya. Kuna wakati ambao unaweza ukaona mazingira fulani kwenye maisha, adui jinsi anavyopambana na hiyo furaha wakati wa kula. Nakumbuka nilikutana na mpendwa mmoja, nitoe mifano miwili juu ya standard alafu na hii kula kwa furaha. Huyu ndugu nilikutana naye akapaki gari yake nzuri, alafu nikamwambia tu, baba yangu, gari yako nzuri kwa kweli, hongera sana. Nikamuuliza swali la pili, hii gari si inakula sana mafuta? Akanambia, Mushi, hakuna gari inayokula maji, inategemea standard yako. Kama hujafika tulia. Tupungiane wana wa Mungu. Unaweza ukaelewa nilivyonyamaza, kwa sababu maana yake anataka kuniambia hapa ninapoishi it is my standard, situmii nguvu kubwa kuishi hapa, hiki ni kiwango changu cha kimaisha. Wewe baki kwanza kwenye cha kwako, ukifika mahali fulani utaongezeka hivyo hivyo kulingana na Mungu anavyokupandisha. Lakini usipande lifti Mushi, panda ngazi. Lakini pia nikakutana na mwingine ambaye Mungu amempa neema, ameinvest maeneo mengi sana kwenye maisha yake na ana uchumi mkubwa wa kutosha. Alafu akanikaribisha nyumbani kwake. Nilipoenda nikaanza kuomba. Wapenda, Bwana asifiwe. Nilipofika pale nikamwambia, baba, samahani, hapa ndio nyumbani kwako? Akaniambia kabisa. Nilipokalia kochi nilizama futi 4. Nikamwambia sasa kuna kitu gani kinaendelea? Akaniambia unajua napambana kwanza na maisha. Anayesema anapambana na maisha ana miaka 60, mchungaji, 60 years. Anasema anapambana na maisha. Nikamwambia maisha ushapambana nayo miaka yote, mbona huli? Akanambia nakulaje na waandalia hawa? Nikamwambia tuachie vya kwetu kama Ibrahimu alivyotuachia vya kwetu vilivyokuwa kwenye baraka zake, we kula vya kwako. Akaniambia kwa hiyo unamaanisha nini? Nikamwambia anza kuishi, hujaanza kuishi.
Yule ndugu alienda, alijenga nyumba nzuri mahali, akaanza kuishi standard fulani ya maisha. Siku moja akaniambia, hivi Mushi, nilichelewa wapi haya maisha? Kwa sababu wakati mwingine adui anaweza ashindwe kukubana usipate hela. Anaweza akashindwa kukubana usizalishe, akakubana usiwe na maisha. Tunakataa katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi kama tuko pamoja hapa. Lakini pia jambo la nne, tunapozungumza juu ya uchumi, tunazungumza juu ya kugusa maisha ya wengine. Kugusa maisha ya wengine. Kwenye mabano unaweza ukaandika kuwa baraka, kuwa baraka, kugusa maisha ya wengine. Au kwenye mabano unaweza ukaandika kuwa baraka. Kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Angalia mstari wa pili pale anachosema. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako. Hebu tusome wote pale ule mstari wa pili. 1, 2, 3. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Angalia mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nataka tuangalie vizuri ule mstari wa pili. Kumbuka tunazungumza juu ya kugusa maisha ya wengine au kuwa baraka, au kuwa baraka. Ukiangalia ule mstari wa pili, wakati Mungu anampa Ibrahimu ahadi ya kule anapotaka kumpeleka au pale ambapo anataka aende katika maisha yake, anamwambia jambo la kwanza, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Anamweleza juu ya kumbariki, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitakupa kibali, nitakutambulisha. Lakini sio hivyo tu, wewe uwe baraka. Sasa kuwa baraka kumekuja baada ya mambo matatu kuyataja. Jambo la kwanza, kuwa taifa kubwa. Jambo la pili, kukubariki. Jambo la tatu, kulikuza jina lako. Alafu wewe uwe baraka. Kuna vitu ambavyo lazima ufahamu katika maisha yako. Kusudi la Mungu si tu kukubariki baraka zinazokutosha wewe peke yako. Kusudi la Mungu ni kukubariki kwa baraka ambayo unabarikiwa wewe, na kupitia mbaraka huo huo kuna wengine wanajibarikia kupitia mbaraka wako. Si kusudi la Bwana kuishia na vya kwako tu, kuishia vinavyokutosha wewe peke yake, vinavyokutosha wewe na familia yako tu. Kusudi la Bwana ni yeye kukubariki baraka ambazo sio zinatosha wewe peke yako, na kupitia wewe na watu wengine wajibarikie kwa mbaraka wako. Sasa twende taratibu, andika. Kuwa baraka ni ngazi ya juu zaidi ya kubarikiwa kwa ajili yako. Andika hii sentence. Kuwa baraka ni ngazi ya juu zaidi ya kubarikiwa kwa ajili yako mwenyewe. Ya kubarikiwa kwa ajili yako mwenyewe. Na ukiangalia kwenye Biblia, wako watu hata wakati Yakobo anatamka baraka kwa watoto wake, ukifuatilia vizuri baraka za Yusufu, mbaraka aliyotamkiwa Yusufu, Ulikuwa ni mbaraka dabo kuliko wengine, ulikuwa umebeba kikubwa zaidi kuliko wale wengine. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni baraka. Andika sentensi ya pili. Kuwa baraka ni pale ambapo kupitia mbaraka wako eneo fulani na wengine wanajibarikia. Kupitia mbaraka wako eneo fulani na wengine wanabarikiwa, wengine wanajibarikia. Ibrahim, Mungu amemwambia wewe uwe baraka, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kupitia wewe na kwa wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unaweza ukawa una mbaraka wako eneo fulani, kupitia ule mbaraka au eneo la taaluma, kuna mbaraka wako eneo la taaluma, na kupitia mbaraka wako eneo la taaluma yako watu wanajibarikia. Kupitia mbaraka eneo la karama, huduma Mungu aliyoiweka ndani yako, watu wanajibarikia. Kupitia uwezo, kupitia ujuzi ambao Mungu amekuwekea ndani, amekupa, na wengine nao wanajibarikia. Kupitia miradi mbalimbali, kupitia makampuni mbalimbali, kupitia biashara zako, kupitia mali na fedha ulizo nazo, kuna wengine ambao wanajibarikia kwa mbaraka wako. Labda tuweke kwa namna hii. Ukiona kuna mtu anatoka asubuhi, anaaga anaenda kazini, alafu anakuja ofisini kwako, mwambie jirani yako wewe ni baraka. Wapenda Bwana asifiwe. Ukiona kuna mtu anaweza kutoka na akasema naenda kwenye kazi, naenda kutafuta, alafu anakuja kazini kwako, anakuja ofisini kwako, anakuja shambani kwako, anakuja kwenye mifugo yako, anakuja kwenye biashara yako, anakuja kwenye kampuni yako au taasisi yako, ujue kabisa wewe ni baraka. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini pia ukiona familia katika kila jambo wanalokutana nalo, au wapata ushauri kwako, au utoe mkono wa shirika, ndio lile jambo linaenda, wewe ni baraka. Wangapi sasa tunaenda sawa? Kanisa, Bwana asifiwe. Wako wapi watu ambao ni baraka hapa? Tutakiane amani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukawa baraka, na kusudi la Mungu ni uwe baraka. Baadaye tutaona ukiwa baraka kuna vita yake. Lakini pia ukiwa baraka, andika hii sentence, ukiwa baraka, Mungu mwenyewe ndiye anayehusika kumwongeza mtu. Ukiwa baraka, Mungu mwenyewe ndiye anayehusika kumwongeza mtu, kumuinua, kumlinda. Mungu mwenyewe ndiye anayehusika katika kumwongeza mtu, kumuinua, kumlinda, kumpigania na kumtetea. Sasa twende sawa kwa dakika chache. Angalia kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3, turudi pale. Mwanzo 12 mstari wa 3, anasemaje pale? Kwenye ile Mwanzo 12 mstari wa 3 anasema hivi: nami nitawabariki. Tusome wote, 1 2 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani. Turudie tena kwa nguvu. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani nitamlani. Hajasema wewe utamlani, anasema yeye atamlani. Akubariki, akulaani kwa siri au kwa wazi, yeye mwenyewe atamlani. Akubariki kwa siri au wazi, yeye mwenyewe atambariki. Maana yake kwenye swala la watu ambao ni baraka, never mess. Usipambane nao, tutakiane amani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa watu ambao ni baraka, Ushauri wa madhabahuni usipambane nao. Kwa nini? Hawahusikagi wao kwenye vita, hawahusikagi wao kwenye kuongezwa, kwa sababu unaweza ukapambana nao kwa siri wasiongezeke. Badala ya kuharibiwa, ya kuharibika, ndio wataongezeka zaidi. Soma Biblia yako. Farao aliwahi kujaribu kwa watu ambao ni baraka, ambao ni Israeli. Alijaribu kuwatenda kwa akili ili waishe. Kadri alivyowatesa ndivyo alivyozidi kuenea na kuongezeka. Kwa nini? Anayehusikaga na watu ambao ni baraka ni Mungu mwenyewe, atumagi mjumbe. Hebu tupungiane hapa kanisa la Mungu. Mwambie jirani yako, Mungu atumagi mjumbe. Hatumi mjumbe kwa swala la kumtetea mtu ambaye ni baraka, kwa swala la kumuongeza mtu ambaye ni baraka. Utaona nyumba yake haikauki chakula, nyumba yake haikauki vitu. Anaweza akapitia economic crisis, lakini utamwona bado yupo, bado anaendelea, biashara zinaendelea, kazi inaendelea. Unajiuliza inaendelea endeleaje? Sio yeye, kwa sababu yupo Mungu aliyemfanya baraka. Hawezi akaacha pale alipofanywa baraka. Wale wanaojibarikia kupitia mbaraka wake, Mungu hawezi kuwaacha waangamie kwa kumbloku huyu. Ukipambana naye atakupamba, atapambana na wewe ambaye una block, lakini si kuwazuia watu walioko nyuma yake. Tutakiane amani kama tuko pamoja. Mungu hawezi kuacha watu wasiokuwa na hatia wavurugiwe maisha yao kwa sababu ya mtu mmoja aliyepambana na mtu ambaye ni baraka kwa wengi. Never mess. Mwambie jirani yako, usipambane na mtu ambaye ni baraka. Na tutalizungumza sana hili vizuri, kwa sababu ukipambana naye, angalia kinachotokea. Si tu kwamba Mungu anakutandika, anakulaani. Hivyo najua laana maana yake kutokustawi, kutokufanikiwa. Na ndio maana mtu yoyote anayepambana na mtu asiyemjua mahali, kumbe ni baraka mahali fulani, maisha yake hayawagi mepesi. Kwa nini? Laana. Wangapi tumeelewa kitu? Tutaelewana tu taratibu tunavyoendelea. Tutaomba neema ya Mungu eneo la uchumi, na tutaomba Mungu kwa ajili ya wale ambao ni baraka. Tusimame. Simama tu mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Tutazungumza kwa kirefu zaidi. Inua mikono yako. Sema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba toba e Bwana na msamaha eneo la uchumi wangu. Pengine nimeliombea, ila kuna vipengele sijaomba sawa sawa. Nisaidie Bwana, ninaomba neema yako katika eneo hili kwa viwango unavyotaka. Kwa damu ya Yesu, kila ambaye ni baraka alindwe na damu yako, atunzwe na neema yako, apiganiwe na wewe, umtetee peke yako. Hebu omba neema ya Mungu, inua mikono yako, omba neema ya Mungu kwenye hili eneo. Lakini ombea watu ambao ni baraka. Kama wewe ni baraka, jiombee ulinzi wa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitukuza na kuliinua jina lako Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani, neema yako eneo la uchumi, neema yako eneo la uchumi. Tunapoomba katika wiki hii kwenye madhabahu hii, Yesu usinyamaze, Yesu usinyamaze. Wako ambao wanapitia vita kubwa na wengine wamejikuta wako kwenye laana, kumbe wamepambana na ambao Bwana ni jicho lako, ni mboni ya jicho lako mahali. Yesu, ninaomba neema yako kwa ajili yao, lakini twakusihi katika fadhili zako nyingi ukatupiganie, walinde watu ambao ni baraka eneo la kiroho, eneo la uchumi, watu ambao ni baraka kwenye familia zao, kwenye taasisi, kwenye nchi hii, watu ambao ni baraka kwenye makampuni, maeneo mbalimbali. Baba, wapiganie na kuwalindia hiyo vita na kuwatetea peke yako. Wewe uliyesema atakayemlani utamlani, Atakayembariki utambariki, na ikatendeke vivyo katika maisha yetu watoto wako, hata tukauone mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu, maana hautanyamaza na wala hautatupungukia. Baba, sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote vina wewe Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Hebu mpigie Bwana makofi mengi mengi kabisa. Muongezee tena Yesu makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu akubariki sana mwanangu mwalimu Injinia Goodluck Mushi kwa ajili ya utume wa neno la Mungu. Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe. Uhimidiwe kwa ajili ya juma hili jipya ambalo umetupa katika maisha yetu. Tunakuomba e Bwana ukatufanye kuwa baraka katika nafasi, katika mahali ambako umetupa. Neema yako ya kimbingu iende pamoja nasi. Ninaomba ukapate kuwabariki watoto wako wote, kila mmoja kwa jina lake na mahali pake. Ninaomba e Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, walioko majumbani, walioko mahospitalini, walioko pia nje ya nchi kwa matibabu. Ninaomba wawafunike na uwepo wako wa ajabu. Ninauliza hiyo damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima na iwe juu yao. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mungu akurudishie afya, uwe na uzima kisha uwe nao tele, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yehova, ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao asubuhi ya leo na katika juma hili wanaenda mahakamani, wengine wako magereza, wengine wako rumande, na wengine wamesingiziwa na kudhulumiwa na kuonewa. Baba, ninaomba ukapate kuwapigania na kuwawezesha kwa neema yako ya kimbingu. Naam, hata wale waliotenda dhambi stahilio mauti, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea rehema. Rehemu e Bwana, samehe uovu wa watu wako, watakase katika ile kweli, warudishe tena katika jamii wakiwa watu weledi, watashi na wenye maadili. Ninaomba kwa ajili ya mahakimu, ninaomba kwa ajili ya wanasheria wote, ninawafunika na damu yako ya thamani, mahakama zote na majaji. Mungu, haki yako ikapate kutendeka na ukawapigania watoto wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninawaombea wenye madeni na hata wiki hii wana marejesho, uwapiganie, uwasaidie katika biashara zao, fungue malango wakapate kuuza na kununua kwa faida, ili waweze kukamilisha e Bwana mambo mengi wanayohitaji katika miradi na biashara zao. Nasimama kinyume na roho ya ukame na jangwa na utasa na ukaufu na kila laana katika maisha ya watoto wako. Ninawafunika asubuhi ya leo na hiyo damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya. Wabariki watoto wako sasa na daima. E Mungu Mwenyezi, ninakusihi uzikubali na dhabihu na sadaka zetu tunazoleta madhabahuni pako kwa unyenyekevu. E Mungu, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nawe uwe baraka. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba ukae katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Moyo wangu unanyenyekea sana mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya masifu ya asubuhi. Mungu ambaye amesema nasi katika ibada hii. Namshukuru sana mwanangu mwalimu Injinia Goodluck Mushi kwa ajili ya utume wa neno la Mungu.
Lakini pia nakushukuru wewe uliyepata nafasi ya kufika kanisani asubuhi ya leo, na wale walio wengi, mamia kwa maelfu ya watu walioabudu nasi online na kwa njia ya redio. Na Mungu amesema nasi kwa namna ya kipekee sana asubuhi ya leo katika kitabu hicho cha Mwanzo, huo mlango wa 12 na mstari wa pili, nawe uwe baraka. Mwanzo 12 mstari wa pili. Ninaomba sana, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sina mashaka juu ya wewe kuwa taifa kubwa, kuwa an international figure, kuwa na uwezo wa kufikia mataifa. Sina mashaka na wewe kubarikiwa. Sina mashaka na wewe kupewa jina la kusaini mahali mtu akalipwa malipo yake, akapata nafasi kwenda kusoma, akaidhinishiwa maisha yake. Sina mashaka na jina. Umepewa jina, umeinuliwa kiwango cha kimataifa. Nina mashaka na wewe pale mbele, wewe kuwa baraka. Na kile ambacho nataka kusema asubuhi ya leo kwenye Morning Philosophy, uwe baraka, nawe uwe baraka. Ninakuomba sana kwenye maisha ya kwako uondoe ile dhana ya I, me and myself. I, me and myself, ambayo ndiyo shida ambayo watu wanaishi nayo. Ukipata kitu unataka kiwe cha kwako. Ukiwa na jina ubaki nalo. Ukiwa na mamlaka iwe, yani kila kitu unataka kije kwako wewe na watoto wako. Sivyo sheria ya Mungu ilivyo. Na watu walio wengi, na kama watu wangekubali kuwa baraka, wangepunguza matatizo makubwa sana duniani. Sana. Kuna watu wanateseka for nothing kabisa. Kwa sababu kama Mungu amekupa jina la kusaini mahali, huyu mtu akapata tenda, huyu mtu akalipwa malipo yake kwa wakati, huyu mtu akaenda akasoma, tena wala sio hela zako, ni jina lako tu usaini. Kuna international organizations nyingi, kuna ufadhili wa masomo, scholarship, ni jina lako tu limekosekana. Nataka nikuambie kuna mtu ambaye umeshasababisha mpaka na muda wa mtu kwenda kusoma, ha? Ambaye anahitaji tu signature, jina ambalo Mungu amekupa ili wewe ufanyike baraka, aende akasome. Haipo. Mtu mmoja alikosa kazi kubwa sana, Umoja wa Mataifa, kubwa sana, Umoja wa Mataifa. Alikuwa anapaswa kumwandikia recommendation tu kwamba huyu mtu ni kweli hivi na hivi, kumtolea tu a very good recommendation. Hakufanya hivyo. Hakuthubutu kumfanyia recommendation. Unajua, acha nikuambie, ukiwa msiba, ukiwa machozi kwa watu, ukiwa msiba, ukiwa machozi kwa watu, ukiwa taabu kwa watu, wewe ni taabu, na kizazi chako kitakuwa msiba, kitakuwa taabu, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wahurumieni watoto wenu yale maamuzi mnayofanya duniani ukiwa hai. Wahurumieni watoto wenu, kwa sababu hayo yote unayofanya yatawarudia tu. Na kuna watu ambao hawaogopi hata wafungi macho, wakajiuliza, hivi kesho watoto wangu watakuwaje kama ninamzuia huyu mtoto kwenda kusoma, kama ninamzuia huyu mtu kulipwa malipo yake, kama namzuia huyu mtu, mimi watoto wangu kesho watakuwaje? Watakuja kukutana na wanadamu ambao Mungu anasema watu kama malaika wanaoishi duniani. Sasa kama kuna taabu ambayo nimeiona mimi ni mtu kufanyika kuwa baraka. Nakuambia good luck, kama Wakristo wa usharika huu na kama Wakristo wangefanyika baraka kulingana na baraka ambazo Mungu amewabariki, Kanisa lingekopesha serikali. Tuna potential kubwa sana. Tuna watu wasomi, tuna human resource, yani tuna hazina ya watu, lakini mtu huwezi kumuona hata akitumia akili yake ifanyike baraka kanisani. Never. Tuna watu wana fedha, matajiri, utachangisha, yani utakuta unahangaika, unataka kujenga mtaa, sijui unataka kujenga choo, yani unataka kujenga sijui darasa moja. Mchungaji utakunywa maji katoni nzima ili wachomoe hela kwenye mifuko yao ya kufanya kazi. Na si kwamba mtu mmoja tu alikuwa anatosha. Nilikwenda kwenye harambee moja, tukawa tunatafuta kununua gari kwa ajili ya kanisa, na gari ilikuwa inaenda milioni 500. Milioni 500, karibu milioni 600 hivi. Sasa nilipofika nikakuta ile kamati wameshatoka nyumbani, shetani ameshamwandikia kila mtu huko rohoni, huyu anategemea kutoa milioni 5, huyu ana milioni. Sasa nikamwambia sisi hapa watu walikuwa hawakufika 50. Nikamwambia sasa mimi nimekuja hapa na mtu mzima atishiwi nyau. Tunataka gari, gari lina gharimu zaidi ya milioni 500, na ninajua umeshakuja hapa na moyo wako umeandika vichenji chenji vya milioni 5, vya milioni 10 vya kwenda kumtishia mchungaji Kimaro. I don't need that money. Sitaki hata mia. Najua mtu mmoja tu mliyeko hapa anaweza kanunua hiyo gari. Nikaona wameshtuka namna hii. Lakini baadaye kidogo tulipoingia nikawapiga dozi kama ya dakika 10 ya ile injili ya milele inahubiriwa na malaika, ili waweze kutoa, na si kwamba mmoja tu alikuwa anatosha kununua hiyo gari. Ndio nikaona wamepanda panda. Sasa mmoja akaanza, sasa mchungaji, kwa kweli hata mimi na mke wangu tulikuwa tumeshakubaliana kiwango cha milioni 5, lakini kwa injili hii baba mchungaji tunatoa milioni 100. Yaani huyo wa kwanza huyo. Mwingine milioni 150, mwingine tukapata ile gari. Lakini kwa nini? Ni mpaka wakumbushe watu jinsi ambavyo wanapaswa kufanyika kuwa baraka. Jamani, ninajua kwa hakika Mungu amembariki kila mtu. Na nachokusisitiza na kuomba ufanyike kuwa baraka. Kwenye taaluma uwe baraka, kwenye management uwe baraka, kwenye uongozi uwe baraka, kwenye kipawa Mungu alichokupa uwe baraka, kwenye familia uwe baraka, ukiwa mama pia uwe baraka, ukiwa baba pia kwenye nyumba uwe baraka, ukiwa mtoto uwe baraka kwa wazazi. Wazazi waseme Mungu asante kwa ajili ya huyu mtoto ambaye umenipa. Usiwe msiba kwenye moyo wa wazazi. Lazima ufanyike kuwa baraka. Laiti kama ungefanyika kuwa baraka kwenye nyumba yenu, laiti ungefanyika kuwa baraka, laiti ungefanyika kuwa baraka, kusingekuwa na msongamano wa vitu ambavyo vinakaa for nothing. Yaani kuna vitu ambavyo havihitajiki kihivyo. Ni muhimu uwe baraka. Mtu mmoja ambaye nilikutana naye South Africa, na ni mshauri, alikuwa mshauri wa rais wa uchumi South Africa. Alikuwa anashauri nchi za Kiafrika kama nchi 20 masuala ya kiuchumi, ana nchi za Ulaya zaidi ya nchi karibu 30. Ni mshauri wa uchumi katika mataifa, anashauri serikali nyingi duniani. Na nilikutana naye akaniambia, nina nyumba nina nyumbani kwangu Uingereza. Uingereza nina nyumbani, hapa South Africa na nyumba. Yeye ni Namibia, Namibia nina nyumbani, Marekani na nyumbani, nina nyumba nyingi na familia, ninaishi huko. Watoto wangu tunakaa hapa, tunahama Christmas, tunaweza tukaamua ndani ya wiki 2 wiki 3 za Christmas tukakaa kwenye nyumba zetu 7 nchi mbalimbali duniani. Nikamwambia imekuwaje ukafikia hapo? Akaniambia, mchungaji, nilichokifanya ni jambo dogo tu. Niliamua kufanyika kuwa baraka. Niliamua kufanyika kuwa baraka. Nikamuuliza, ukafanyikaje kuwa baraka? Akaniambia, kwanza nilichukua kila, sio mara moja wala sio mara mbili. Mungu amenibariki. Kwa hiyo nimeenda kujenga vituo vya watoto, nimeenda huko kwenye taasisi za mapadri, masista, wachungaji wanaohudumia watoto, nimeenda kusapoti kazi za ujenzi. Ninajua nikimaliza wale watoto wananiombea. Nikimaliza kukabidhi kituo wale mapadri na masista wananiombea. Lakini si hivyo tu, nimekwenda kwenye makanisa huko vijijini, wachungaji wanatembea kwa miguu, wanaopaswa magari nimewanunulia magari.
Wanaopaswa pikipiki nimewanunulia pikipiki. Nimejenga makanisa. Ninaenda kama project yangu binafsi na ya familia. Akaniambia, unajua kama umewabariki wachungaji 20 kwa magari, uwe na hakika kila mchungaji akiingia kwenye gari, hajawasha hiyo gari, lazima akuombee. Sasa unaombewa na watu wangapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme jambo moja asubuhi ya leo. Namna ambavyo unagusa maisha ya kanisa ni namna unavyopata watu wengi wa kukuombea katika maisha ya kwako, katika mipango ya kwako, na unapata nafasi ya kutajwa kwenye madhabahu ya Mungu, kwa maana umefanyika kuwa baraka. Unaombewa na yatima, unaombewa na wenye njaa, unaombewa na wajane, unaombewa na watu wanyonge kanisani. Huyo Mungu lazima atakulinda na atakuokoa na atakuponya katika maisha ya kwako, katika kila unachokifanya. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi ya leo ufanyike kuwa baraka. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Fanyika kuwa baraka. Fanyika kuwa baraka. Kuna namna ambavyo Mungu akikubariki, kubali kuwa baraka. Usiishi katika maisha ya I, me and myself. Yaani ni wewe peke yako na hauna mtu mwingine. Fanyika kuwa baraka kwenye maisha ya watu wengine ili Mungu athibitishe zile baraka katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huu asubuhi ya leo tunapojiandaa kwa ajili ya kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, ninawauliza ndugu zetu wa praise team wanapoimba hapa, na ninyi mlioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio, ni wakati wa kutoa dhabihu na sadaka kama ambavyo tumeelekezwa katika namba zetu zilizowekwa pale. Na Mungu wa neema awabariki, awatunze. Ninakutuma asubuhi ya leo, nenda ukafanyike kuwa baraka. Na Mungu aibariki wiki hii, na Mungu aibariki siku hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu akubariki sana.
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na macho yako yawe, mapenzi yako yawe, kwa mkono wako kweli kweli, kwa mkono wako ni kweli, baraka zako ziwe na macho yako yawe, mapenzi yako yawe, baraka zako ziwe na macho yako yawe, mapenzi yako yawe, kwa Kwa mkono wako kweli kweli, kwa mkono wako kweli ulinichagua kabla sijazaliwa, umenichagua nabii wa mataifa, utanitangulia, sitaogopa chochote. Utanitangulia, sitaogopa chochote. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na macho yako yawe mapenzi yako yawe kwa mkono wako ni kweli, kwa mkono wako ni kweli, kwa mkono wako kweli umenibariki, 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 kwa mkono wako